Ilianza kama utani, tulisikia story nyingi sana kuhusiana na kudate kwa Dogo Janja na Irene UWOYA, wana date wanatoka kimapenzi, baadaye zikazima hivi, lakini tena zikaja kuibuka kwa kasi na kuwa bonge moja la gumzo mtaani. Kila kona ukipita kwenye mitandao ya kijamii unasikia kwamba Dogo Janja na Irene UWOYA wana date, wanatoka kimapenzi. Sasa Bongo Movie star Irene UWOYA na Bongo Flava star Dogo Janja inadaiwa wamefunga ndoa ya sirisiri kimya kimya. Unakumbuka Oktoba 22 kwenye Instagram ya Irene UWOYA aliweka posti ya picha ambayo ilikuwa imeweka inaonekana ni pete mbili na akaandika ujumbe "I can't wait", ikiwa inamaanisha kwamba Irene UWOYA anatarajia ndoa na kuna maana hapo kuna pete mbili na kwamba I can't wait, yani kama vile ana hamu sana, hawezi hata kusubiri siku ambapo ndoa hiyo itakuja itafungwa. Basi zikadondoka comment kibao pale, watu wakawa moja kwa moja wamesema ndoa hiyo itakuwa ni ya Janjaro na Irene UWOYA. Baada ya saa kadhaa kupita, siku iliyofuatia Irene UWOYA tena kwenye akaunti yake ya Instagram Oktoba 23 akapost picha akasema kwamba nikivaaje nitapendeza sijui, naomba mchango wa mawazo. Na hiyo picha iliyokuwa inaonekana ni mtoto fulani hivi wa Kiarabu amevaa shela kama vile ndo mwali bibi harusi ya. Sasa unafahamu kwamba Dogo Janja ana ngoma yake inaitwa Nikivaaje Napendeza, na Irene UWOYA kwenye caption yake anasema nikivaaje nitapendeza sijui, naomba mchango wa mawazo. Inamaanisha kwamba siku ya harusi yao, siku ya harusi yake akivaaje atapendeza. Comment ambazo alizokuwa anaziomba Irene UWOYA ili watu wamwambie ni akivaaje atapendeza zikawa sasa zimebadilisha sura. Wengi walikuwa wanasema kwamba kumbe ni ndoa yako na Dogo Janja, kumbe zile story ambazo wewe una date na Dogo Janja ni kweli, kwa hiyo mnatarajia kufunga ndoa and stuff like that. Comments zilikuwa ni mingi sana. Sasa siku ya Ijumaa tukasikia ndo limpigwa ndoa lenyewe la siri siri, na story ni kwamba katika sherehe hiyo kulikuwa no camera no phone, yani huwezi kuingia na kamera kwa ajili ya kupiga picha wala kurekod video wala smartphone, simu ya mkononi kwa ajili ya kuweza kupiga picha au kurekod video. Siku hiyo sasa, muda mchache tukaona kwenye akaunti ya Instagram ya Dogo Janja aliposti picha amevaa suti na akaweka katika sehemu ya caption akaweka pete, akaweka glass mbili hivi za wine na chupa ya champagne, ikiwa maanisha kwamba ile pete ndo amefunga ndoa. Na watu wakasema kumbe sasa ndo ile ndoa ambayo tulikuwa tunasikia ya Dogo Janja na Irene UWOYA ndo hii. Na katika page pia ya Instagram ya Irene UWOYA akaandika kwamba nakupenda mume wangu, Mungu atuweke na tuishi miaka mingi. Kilichokuwa kinaendelea kupigia mstari story hii ni pale ambapo Dogo Janja na Irene UWOYA walipost kwenye akaunti zao za Instagram wakatumia caption moja, yani caption ambayo inafanana. Dogo Janja aliandika hivyo hivyo na Irene UWOYA naye akaandika hivyo hivyo. Waliandika hivi: sheria ya kichwani kwa mtu haina katiba, huwezi kuyawekea sheria mawazo. Madi, rais wa Manzese, akaweka picha ya Dogo Janja amevaa kanzu na kitambaa cheupe na agal akiwa yupo na Kasimu Mganga, naye akaandika hivi: vitu tu Allah ametuamrisha tuvifanye kwa haraka sana. Anayetaka kuoa na aozeshwe kwa haraka, anayefariki na azikwe kwa haraka, na anayetaka kusilimu asilimishwe kwa haraka. Afu akasema congrats son. Unafahamu kwamba Madi ndo kama vile baba mlezi fulani hivi, jamaa ambaye ndo anamtekea Dogo Janja and stuff like that. Kwa hiyo Madi akaonekana amempa congratulations Dogo Janja kwa hatua hiyo hapo. Zamaradi Mketema ambaye ni rafiki wa Irene UWOYA akaenda naye kwenye Instagram kuwapongeza Irene UWOYA na Dogo Janja, ni kama vile naye alikuwa anathibitisha ndoa hii kweli ni ya kweli. Zamaradi akaandika hivi: hongera sana kwa ndoa mpenzi wangu, mwanzo nilihisi ni movie lakini sasa nimeamini. Mungu atangulie katika hili mlilolifanya Irene UWOYA na Dogo Janja, kila la heri insha Allah. Na Irene UWOYA kwenye posti ya Zamaradi akajibu asante mama, love you. Mapema muda mchache uliopita leo hii Irene UWOYA kwenye akaunti yake ya Instagram amethibitisha kwamba yeye na Dogo Janja wamefunga ndoa. Aliandika hivi: I married the man of my dreams. I'm still crying happy tears at Dogo Janja TZ. I love you and I'm excited to spend the rest of my life with you. Akiwa na maana ya kwamba nimefunga ndoa na mwanaume wa ndoto zangu, bado nalia machozi ya furaha. Dogo Janja nakupenda na nina furaha zaidi kuishi maisha yangu yote na wewe. Kuna story pia zinadai kwamba hii ndoa ni picha fulani TV ambalo Dogo Janja ametumika kuwazuga watu, lakini ndoa hii kuna jamaa kama jina lake anaitwa Yusuf hivi ndo anaonekana ndio sasa amefunga ndoa na Irene UWOYA, kwa sababu siku za nyuma kwenye akaunti yake ya Instagram Irene UWOYA aliposti kadi ya harusi ambayo ilikuwa neno jina la jamaa anaitwa Yusuf Eno Pierre something like that, na kuwakaribisha watu kwenye harusi, lakini katika hiyo kadi jina ambalo lilionekana ni jina la Irene UWOYA na huyo jamaa anaitwa Yusuf Eno Pierre. Kwa hiyo bado haijajulikana kwamba ni kweli na nini, lakini kwenye akaunti ya Instagram ya Irene UWOYA kuposti na kusema kwamba Dogo Janja nakupenda na nina furaha kuishi na wewe maisha yangu yote, na ndio maana nimefunga ndoa na Mwanaume wa ndoto zangu. Inaonekana kama vile Irene UWOYA amethibitisha, though Dogo Janja ukienda kwenye page yake ya Instagram anaposti tu vitu vya mziki mziki and stuff like that. Sasa unafikiri hili kweli ni movie, ni picha ambayo limetengenezwa, au ni kweli kwamba Dogo Janja na Irene UWOYA wamefunga ndoa? Na kama ni kweli wamefunga ndoa, unafikiri we ni aje ni aje? Kwa sababu kuna wengine wanasema Irene UWOYA ni mkubwa sana kwa Dogo Janja, Dogo Janja ni mdogo sana. Unafikiri ni kitu gani ambacho kimepelekea mpaka hawa wamefunga ndoa ni aje? Dondosha comment yako hapo chini kwenye LilOmmyTV na usisahau kusubscribe hapo chini ili unapata habari zote za burudani zinapotokea. Ni follow kwenye Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat at LilOmmy. Tembelea lilommy.com kwa habari kibao.